For the public consumption. Gentleman is here.
Ni mwaka huu mwezi Julai tarehe 20, msanii Burna Boy aliandika historia London Stadium, sehemu ambayo ina uwezo kubeba watu 80,000 kwa ku-sold out na kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kufanya hivyo, tamasha ambalo lilisimamiwa na Apple Music, lakini pia kupewa push na mastaa wengine wa kimuziki kama Stormzy, Dave pamoja na J Hus. Msanii huu kwa sasa anafanya tour yake tour I Told Them Tour ambayo anaifanya nje ya Afrika, na kitu positive ni kuwa ametangaza rasmi kwa mara ya pili anarejea tena London Stadium kutumbuiza kupitia tour hii, na hiyo itakuwa ni mwaka 2024 tarehe 29 ya mwezi Juni. So baada ya kuandika historia kwa mwaka huu 2023, ameona kwa mara ya pili pia kurejea kwenye venue hiyo kubwa ambayo ina heshima kubwa sana kwa Uingereza, hasa kwa capacity yake kuwa kubwa. Julai alisold out watu 80,000 na kwa sasa pia anarejea, lakini itakuwa ni mwaka wa 2024 na pia bado alikuwa ni msanii pekee kutokea Afrika kuweka rekodi hiyo ya kutumbuiza katika mfululizo wa miaka miwili, hasa pale ambapo kwenye tamasha hilo pia itakuwa na mwitikio mkubwa kama kile ambacho alichokifanya kwa mwaka huu mwezi Julai tarehe 20. So hii inakuwa pia ni venue kwanza kubwa kuirudia msanii huyu Burna Boy ukiachana na O2 Arena, lakini vipi? Tusubiri kuona Madison Square Garden, New York nchini Marekani atarejea na maeneo mengine ambayo yana uwezo kubeba idadi kubwa sana ya watu ambayo tayari imekwisha kupita. Vipi atarejea? Tusubiri. Hii hapa ni SnS Media.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.